Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Kelvin Mushi.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kansa kuanzia mwaka 2013 mpaka 2019.
Kansa.
Ndio.
Kansa ya nini?
Kansa ya nyama kwenye paja.
Kwenye paja, ndio.
Kuanzia 2013 nilikuwa natumia dawa, ila mwaka jana 2019
Ulikuwa unatumia dawa lakini haiponi. Ndio.
ila mwaka jana 2019 mguu ukawa umejaa kama mtu ana ugonjwa ule wa tende kuanzia kwenye kiuno mpaka huku chini kwenye unyayo.
Ulijaa kabisa.
Ndio.
Aha.
Nikaanza hospitali mwaka mzima.
Ndio.
Nikafanyia operation 3. Operation ya mwisho wakatoa nyama kilo 5.
Kilo 5.
Kwenye paja wakatoa nyama kilo 5.
Aha.
Mama akauliza inakuwaje sasa? Wakasema kwamba kansa ikofikia stage iliyofikia hawezi kupona. Mtafute mtu wa kumwombea tu apakwe mafuta ya upako basi.
Hospitali.
Ndiyo Mloganzila ilikuwa.
Wakasema mtafute.
Mtu ampake mafuta ya upako basi.
Walijuaje mafuta upako hao?
Kuna dokta mmoja yeye ni mlokole anasali hapa.
Anakujaga hapa. Ndio akasema mtafute upako, mafuta upako. Aha.
Mama akaja hapa akachukua mafuta akaja nayo kwa hospitali, nikawa napakwa.
Mama.
Nikaruhusiwa nirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikawa nakaa kwa dada yangu.
Ndio.
Dada yangu pale kuna jirani huwa anakujaga hapa na yeye. Akasema mchukue nenda naye kwa Mwamposa.
Akasema nenda naye.
Tukaja mpaka hapa.
Aha.
Tumekuja hapa wakati unaanza kuhubiri ukasema kuna mtu paja lake la kulia linamsumbua, ila ataondoka hapa ugonjwa wote atauacha hapa hapa.
Ndio. Aha.
Nikaa natetemeka.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapo nikaa natetemeka.
Ndio.
Dadangu akaniambia usitetemeke, tulia.
Aha.
Nikatulia. Nilipokuwa nimetulia mguu hapo hapo mguu ukaacha kuuma. Nikamwambia dada,
Ulikuwa unaumaga ukaacha kuuma.
mguu alikuwa ukaacha kuuma, maana nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Ulikuwa unatembeaje?
Yaani nilikuwa natembea na uburuza hivi mguu.
Ukaacha kuuma.
Nikamwambia sister mguu hauumi. Akasema kweli? Nikamwambia kweli, kweli, nikamwambia kweli. Tukawa tumekaa.
Aha.
Mwishoni baada ya ibada yale maombi ya mtu mmoja mmoja, nikaja hapa ukaniombea.
Ndio.
Nimeondoka hapa mguu natembea vizuri kabisa.
Ukaanza kutembea. Endelea. Aha.
Basi akati tunaondoka sister akachukua maji na mafuta nikanatumia.
Ndio.
Ikafika tarehe ya kliniki mwezi wa 7.
Kwenda huko kucheki.
Nikaenda kule. Wao wenyewe madokta kwanza hawakuamini waliponiona.
Walipoona mguu
Walipoona hawakuamini wakanichukua wakaniingiza kwanza kule ambako kliniki, yani nimefika tu pale, zamu yangu haijafika ila wakanichukua wakaniingiza kwanza mimi kliniki.
kwa kushangaa, muda ulikuwa bado, wakakuchukua kwa kushangaa.
Wakaenda wakafungua kidonda waangalie, wakuta kidonda kimefunga kabisa.
Aha.
Wakasema inawezekanaje? Nikamwambia nilienda kwenye maombi.
Aha.
Wakasema kweli? Nikamwambia kweli. Wakasema wewe ulikuwa wakufa kabisa, sio wakupona.
Walisema ulikuwa wakufa.
Sio wakupona.
Ukasema nilienda kwenye maombi wapi?
Wakasema basi tuchukue nani?
Uliwaambia umeenda kwenye maombi wapi?
Nikamwambia nimeenda kwa maombi kwa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Wakasema tuchukue tena vipimo tupeleke Ocean Road.
Ndio.
Wakachukua vipimo, wakaniambia baada ya wiki 2 niende nikachukue majibu. Baada ya wiki 2 nikaenda kuchukua majibu, kansa hamna.
Hamna tena. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Aha.
Hawakuamini.
Hawakuamini madaktari.
Kwa sababu operation ya tatu nilifanywa na Mkolea.
Operation ya tatu.
Wakamwita yule Mkolea akaja. Yule Mkolea naye hakuamini, akachukua vipimo akasema anaenda kupima tena.
Akasema anakupima tena.
Anaenda kupima nje, anaenda kupima tena. Nikakaa baada ya mwezi vipimo vikawa vimerudi, nikaenda kuchukua kansa hamna mpaka leo.
Haipo kansa. Umefurahi?
Ndio.
Piga Yesu makofi. Njoo. Mama yuko wapi yeye?
Mama ipo Morogoro.
Yuko Morogoro. Kwa dada alikuchukua Morogoro kuja. Mnaishi Morogoro. Na dada
Dada anaishi hapa Dar.
yuko wapi sasa?
Yeye tumemwacha nyumbani.
Nyumbani. Pokea neema, pokea baraka, pokea uzima ukazidi kuwa juu yako. Amen. Mguu ulikuwa umevimba wapi?
Kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka chini kwenye unyayo.
Mpaka chini. Ulivimbaje? Tuonyeshe kidogo kwa mikono.
Yaani ulikuwa umevimba hivi, yani siwezi kuvaa suruali. Maana hata hapa nilikuja nilikuwa nimevaa bukta.
Ulitoa bukta.
Nani mtenda miujiza? Nenda ukastawi.